Utanifanyia mkono hivi nakuwa sioni huko macho. Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV, bado nimekwambia tupo airport hapa. Tayari vigoma vikiwa vinaendelea bana ndugu yangu. Leo ni nini hichi?
Leo, leo ndo leo, leo mabingwa anarudi leo, leo, leo ndo leo, leo mabingwa anarudi leo, leo, leo ndo leo, leo wanamasa wapo leo.
Bwana, wana hamasa.
Hatuna majirani, hatuna majirani sie, hatuna majirani, hatuna majirani, hatuna nini majirani, kama kawaida hatuna majirani.
Ndio. Ndio. Bwana, unawaambia nini ambao wamelala nyumbani wakati nyinyi mmekuja kuwapokea mabingwa airport?
Unajua alolala nyumbani kazoea kulala nyumbani, alozoea ukiamsha aweza kalala nyumbani. Naonea huruma anakosa raha, nikumwagilia la jipe mwenyewe singoje kupewa kama hivi. Tulianza nazo juzi, leo tunazimalizia.
Ndio.
Leo tunazimalizia. Na hazijaishia hapa. Finali Tanga, msikose tu kwenda Tanga. Kila kitu kipo Tanga kule. Yaani tunaenda kuwapiga kama ngoma.
Ndio.
Tuna hasira.
Ndio. Hizi hasira vipi ambazo mnaenda kuwapashia Azam?
Azam yani kama naona huo ni mtego. Huo ni mtego. Yaani kama anaweza siingiza timu uwanjani, maana atakachokutana nacho ataumia. Ukiingiza timu uwanjani utaumia. Mahela kipania mechi ujue mtego huo. Ujue? Sio maana kule tulivyoenda ukifanya wale ni mashujaa. Na ukimkuta mwandishi wa habari yoyote yule anakuambia mchambuzi. Wachambuzi wa mchongo wanasema kuhusu Yanga sijui walikosea hapa walikosea hapa. Huyo mnafiki. Huyo mnafiki na hatufai katika soka letu. Hatufai. Kwa alichokifanya Yanga anahitaji pongezi kama hivi.
Kwa ni dunia sasa inaenda kutambua kwamba Young Africans hivi sasa ni tishio.
Mpaka sasa hivi Afrika nzima anatambua Yanga ni nani. Na timu yoyote ikipangiwa kuja kucheza na Yanga inajiandaa kisaikolojia, nafikiria kabla ya kuingia uwanjani ashaumia kisaikolojia kichwani. Anajua yani hapa naenda kupigwa, hapa naenda kupigwa. Sisi hatuna kuwasha moto, hatuna kuweka figisu sijui nini. Sisi tunacheza mpira unauona. Faida ya mpira, cheza mpira watu waone, walizishe. Watu wametoa kiingilio sio kwenda kuangalia moshi. Wametoa kiingilio na kwenda kuangalia kushuhudia mpira ile finali, sio kuwasha moshi.
Bwana, sasa vipi Nasreddine Nabi asubirie nini kocha la mifumo hili?
Aisee, ukocha huyu.
Ndio.
Kocha hatusubiri kwanza.
Ndio.
Yaani kocha, yani kwa kumchambua chambua, kwa kumchambua chambua tunasemaje? Profesa Nabi, Nabi, Profesa Nabi, Profesa Nabi, Profesa Nabi, Profesa Nabi, Profesa. Yaani yule ndio kocha ambaye alotulia akituliza akili zake. Anakuambia niwekeni, niwekeni, niwekeni. Na akiweka unaona matokeo mazuri. Ukiona unaona matokeo. Sisi sio kajamba lile. Sisi sio kajamba lile wanaitwa. Ukimpanga fulani unaanza kushika kichwa, mama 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 mama, kitakachotokea huko. Unashindwa kuelewa nini? Shida nini? Waje tuwasaidie maarifa na upeo. Sisi hatuongozwi na mkojani. Kwanza tunamshukuru Mungu katuletea mwekezaji bora. Mwekezaji mwenye akili zake, mwenye experience yake ya utulivu na kuangalia nini ninachofanya na nini wanahitaji wananchi. Sio mwekezaji kapigwa mechi moja mimi nasusa timu. Kaona haitoshi mpaka kaandikia tarehe ya kujiuzuru kwenye migongo. Umeelewa? Sisi tuna mwekezaji ameweka, najua hapa vyovyote vile, iwe jua iwe mvua, mimi hela yangu itarudi tu hapa. Mimi najua ninawekeza kwa wananchi na nini nipate kwa wananchi, na alichokipata kwa wananchi wenyewe inatosha. Kwanza hapa nilipo mimi, Yanga inidai na mimi siwadai, maana ilikuwa watu wetu lengo letu tu kuingia hatua kundi. Kafika fainali, nini na mdai Yanga? Si mdai, japo tu wananidai mimi kutoa ada. Umeelewa? Kutoa ada wanachama. Hapo ndo anachonidai, maana hizi leo anazonipa inabidi na mimi niwalipe. Sio napewa raha tu umetulia. Ukipewa raha na wewe jaribu kutoa.
Toa la.
Umeelewa? Kutoa raha. Ndo kama hii tunaenda leo, leo ndo leo, leo mashujaa anarudi leo, leo, leo ndo leo, leo mabingwa wanarudi leo, leo, leo ndo leo, leo majirani wako hoi leo, leo, leo ndo leo, leo hawaamini macho yao leo. Eh bwana, hii Yanga raha.
Naam.
Alikuwa yani nisikufichi.
Yanga
Namshukuru Mungu kunizaa paka mtoto mdogo, mimi najua njano na kijani. Mimi nyekundu hapa kwangu Arabi. Unajua Arabi? Ni sawa sana unaenda kuruka samasoti juu ya transformer, unajua unategemea nini? Ni shoti.
Ya kukauka. Mimi ningezaliwa kama ningeanza kuvishwa nguo nyekundu. Haki ya Mungu mimi nilikuwa kizazi cha laana, lakini ni kwa sababu nilivishwa jezi ya njano na kijani. Ndio maana unaona ni mtoto mwenye baraka, kila wakati nabarikiwa mpaka nimeingia finali. Asante Yanga.
Haya bwana mtazamaji wa Super TV, umemsikia shabiki wa Young Africans akizungumza. Kama kweli angezaliwa na rangi nyekundu yeye angekuwa ni shabiki ambaye analaana, lakini kwa sababu kazaliwa na rangi ya njano anajiona ni mtoto mwenye baraka. Super TV tupo hapa airport kuisubiria timu Young Africans ambayo bado wapo safarini. Watafika hapa pia tutaungana nao. Super TV na kusogezea.